Shangwe na nyimbo wanazoimba wasichana hawa ni thibitisho la furaha walionayo baada ya kuepuka kisu cha ngariba na ndoa za mapema.
Dedicated to all people who support us.
Tohara ya watoto wa kike pamoja na ndoa za mapema zilizokithiri ni tatizo linaloandama wakazi wa kaunti hii ya Pokot Magharibi. Kila mmoja anasimulia iliyomsibu.
I was born in a village called Tirken in West Pokot. Our firstborn lady underwent circumcision and immediately got marriage. After 10, my father announced that it is my turn to be circumcised. I decided to run away at night. I'm the firstborn in my family of 7, and being a firstborn, my father had 3 wives. My mother was the last, and he died, he passed away on 26 when I was in standard 5. That time, I never knew anything, and it was like education is just there for me, and I just went to school. I completed my standard 8. After that, went back to the family.
Wasichana hawa walipelekwa katika chuo cha mafunzo na uelekezi cha St. Elizabeth ambako wamekuwa wakipata mafunzo kuhusu haki zao katika jamii, mawasiliano, mbali na madhara ya tohara ya kike na ndoa za mapema, pamoja na kinga dhidi ya ugonjwa wa ukimwi.
The girls that come behind me, and I have always kept in touch with the girls that are in my group, and that's what you must do.
Mpango huu umefanikishwa kwa ushirikiano na asasi ya World Vision pamoja na serikali ya Uingereza kupitia idara ya maendeleo ya kimataifa DFID.
I appeal to other organizations in West Pokot and as well the government and well-wishers for this county and other counties is to really support the girl child.
There are many people out there who would want to hold your hand and walk with you until you achieve that which you aspire to get in your life.
Mpango huu unanuia kubadili mtazamo wa jamii kuhusu haki za watoto wa kike kwa kuwapa wahusika mafunzo ambayo yatawaongoza na kuwa wakakamavu kwa kuzungumzia changamoto zinazowaandama. Alex Kiarie, QTV.